Haleluya! Ninakusalimu katika jina kuu la ajabu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wakati mzuri, siku njema tena maifanya napokualika tena uweze kushiriki nami katika neno la uzima kupitia channel yetu ya The Divine Bread siku leo. Na hivyo kabla siendelea, naomba inua mkono wako juu pale ulipo, nifuatishe maneno haya, sema: lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu, nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namjua Mungu wangu, nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Leo nina kutoka kitabu cha Matendo mlango wa 3, kuanzia mstari wa kwanza. Tuombe. Pamoja na kushukuru kwa jina Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa wakati mzuri tena wa leo. Asante kwa neema uliyotupatia na uzima tena, na kushukuru kwa ajili ya shauku uliyoweka ndani ya watu wako, yule baba pale na mama pale na binti pale na kila mmoja ambaye ameungana nami katika neno lako la uzima siku ya leo, na kuomba Mungu achie neema yako tena, upako wa Roho Mtakatifu unitumie mtumishi wako na neno watu wako mfalme unavyotaka wewe, katika jina Yesu Kristo aliye hai tumeomba, na kila mmoja pale uliposema amen. Leo nahubiri ujumbe huu, Yesu Kristo ni mponyaji. Matendo ya Mitume kuanzia mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mstari wa 3, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Kwa mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastajabia mambo yale yaliyompata. Haleluya! Wapendwa, katika maisha haya ya hapa duniani changamoto ziko nyingi. Zipo changamoto mbalimbali tunazokumbana nazo katika maisha haya, na changamoto yako haikugusi peke yako wewe, shangaa pia inagusa ile jamii inayokuzunguka au familia yako. Na hapa kuna mtu ambaye amekuwa kiwete. Mtu aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Kwa huyu mtu ana shida, ni kiwete toka tumboni mwa mama yake, hatembei. Ile changamoto ikawa ni changamoto yake, lakini pia ni changamoto kwa wale ndugu zake. Naam, najua pale ulipo unajua unapitia kitu gani.
Lakini nataka nikwambie Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu Kristo anaponya. Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya na kufungua. Haijalishi changamoto yako namna gani. Huyu hawezi, atembei, na amekuwa ni kiwete tokea tumboni mama yake. Kwani kama hiyo shida imegusa familia toka mtoto anazaliwa. Kuna shida zingine, kuna changamoto zingine watu wamezaliwa nazo, na changamoto zingine watu wamekutana nazo kadri ambavyo walivyoendelea kuishi hapa duniani. Sasa hawa ndugu, najua nimekwambia changamoto zingine zinagusa hata familia zingine, unashangaa mpaka inafika familia imechoka. Wamejitahidi, ni wanadamu. Wanadamu wana mipaka yao, wanafika mwisho. Yuko Mungu, yuko Yesu Kristo. Nataka nikwambie, unanisikiliza wakati kama huu, yawezekana kabisa Mungu anakuelewa na anajua changamoto ulionao. Hebu kuza imani kwa Yesu wakati kama huu utamuona Bwana. Huyu amekuwa hawezi, amekuwa kiwete toka tumboni mama yake, na ndugu zake wamembeba, wamempeleka pale hekaluni kwenye mlango mzuri. Haleluya, jina Bwana libarikiwe. Wanajua mali sahihi ni kumpeleka hekaluni. Yamkini watu wanaoingia hapa hekaluni ni watu wazuri. Kumbe mpendwa, unaingia kanisani, unayemwabudu Bwana, watu wanajua wewe ni mzuri, wanajua unaweza kupata msaada, unaweza kusaidika kwako. Basi mpendwa, mfanane basi Yesu ambaye wanajua Yesu ni mzuri, wanajua imani unao ni nzuri, wanajua unaweza kupata msaada, watu wanakuelewa, unasali. Kwa hawa wakabeba ndugu yao wakampeleka penye mlango mzuri wa hekalu ili hatimaye aweze kuomba sadaka asaidiwe. Oh, inambariki Bwana. Kumbe kanisani acha watu wasaidike. Kumbe kanisani watu wanaweza kupata mahitaji yao pia. Kumbe kanisani kuna watu wazuri ambao wanaweza kuhudumia watu wa mioyo mizuri. Wewe unaingia kanisani, je, toka Januari anze mpaka leo hii umewasaidia watu wangapi? Umetoa msaada gani? Umekutana wahitaji wangapi mpendwa? Mama, baba, umekutana wangapi? Au pesa zako zinaishia tu kwenye vocha, na kwenye MBs au kwenye nini? Pendwa, wako wahitaji wengine wanajua unasali, wahitaji msaada kutoka kwako. Mungu aseme na wewe leo. Hawa wamembeba ndugu yao, wamempeleka hekaluni kwenye mlango mzuri ili aweze kuomba sadaka. Watu wanahitaji mbalimbali. Unajua mahali pa kusaidika ni pale ambapo watu wa Mungu wanaabudu. Na wewe pia wanakujua unaabudu, wanajua unasali, wanakuelewa. Basi fanyika msaada. Haleluya. Nimekwambia, unashangaa wanadamu wanafika mwisho. Wamefika mwisho kama wanadamu. Mpeleka ndugu yao. Vile sasa kwamba sasa wanaenda Petro na Yohana, saa ya kusali kwa ilikuwa saa 9, wanakwenda pale ili waweze kwenda ibadani kumwabudu Bwana, na pale wanamuona yule kiwete, na alipowaona, oh, akasema yes, hapa na kwenda kupata msaada. Akawaona akihitaji kwamba atapata msaada. Narudia. Mstari wa pili, na mtu mmoja, nahubiri Matendo ya Mitume 3 pale, mstari wa pili, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Oh, ameona wanaingia kwa tarajia apewe sadaka. Mstari wa 4, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Petro anambia tutazame sisi. Unajua ile usikivu, walipofuta usikivu wake, yakajua kwamba nao sasa anaenda kupata kitu kutoka kwa watu wao.
Haleluya. Mstari wa 4, lakini Petro wa 6 pale, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Akamwambia, fedha sina wala dhahabu. Yaani jibu nafikiri yule mwomba sadaka, yawezekana kabisa alishtuka. Unataka nipatie jibu gani? Nataka niwaambie. Haleluya. Petro anamwambia sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho tukupacho. Amen. Ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Anamwambia fedha tuna, lakini tuna Yesu. Tuna Yesu ambaye tumemwamini. Yesu ndiye suluhisho la shida yako. Yesu ndiye suluhisho la shida yako. Hauhitajiki tena ubebwe uletwe hapa kwenye mlango mzuri uombe sadaka. Ila tulicho nacho ndicho nachokupa. Na akamwambia kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Haleluya. Wapendwa, wewe unanisikia leo, nataka nikwambie Yesu ndiyo suluhisho la shida yako. Yesu ndiyo jibu. Yeye ndiye mshindi atakayekushindia. Yesu ndiye suluhisho la matatizo lako. Ni sijui unapitia kitu gani, sijui unapitia jambo gani. Nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya kile unachokihitaji. Yesu ni zaidi ya pesa unahitaji. Yesu ni zaidi ya upungufu ulio nao. Yesu ni jibu lako. Petro na Yohana, Petro akamwambia tulicho nacho ndio kupacho. Wakamwambia kwa jina la Yesu Kristo, asimama uende, uende, usije hapa kuomba omba tena haifungweki, maana kutokea kuinue. Nami nakuambia leo, sikia neno la Bwana wakati kama huu. Wewe uko kwenye shida fulani, unajua hitaji ulio nao. Nataka nikwambie leo jibu lako, atakaye kusaidia, atakaye kufungua, atakaye kuweka huru, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye msaada wako. Yesu Kristo ndiye jibu lako. Yesu Kristo anao majibu ya kutosheleza, anao majibu ya kusaidia. Haleluya. Akamwambia hivi, Biblia inasema hivi, Biblia inasema kwamba kuna mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Amen. Huyu Yesu anatenda maajabu, hajatembea toka tumboni mwa mama yake, amezaliwa kiwete, lakini sikia Kristo mtenda miujiza. Nataka niwaambie, Mungu anaweza kubadilisha yasiyowezekana yakawezekana. Mimi sijui mwingine shida ulionao, maana mwishoni nitaomba. Mimi sijui wewe una shida gani, sijui imekaa kwa muda gani, mwingine umezaliwa nao. Mwamini Kristo. Kristo anajibu. Kristo ni msaada. Huyu hajatembea, yani toka kuzaliwa kwake. Biblia haijaniambia alikuwa na miaka mingapi, haijaniambia hapa, lakini inaonekana ni mtu peleka pale, ni mtu mzima, anajua kuongea, anaomba, anajieleza. Ni pesa kwa fedha hatuna wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tukupacho. Na akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Nami nakwambia, wakamshika mkono akamuinua, pesa kwamba vile vifundo vya miguu yake vikafunguka. Iko nguvu katika Kristo Yesu. Viko vifungo vingine vimekufunga miaka na miaka. Inawezekana sio kiwete kama huyu. Unajua vifungo gani vimekutesa mpaka vimekulemaza, mpaka vimekuwa sehemu ya maisha yako. Umevihesabu kwamba okay, hii shida hii basi ni sehemu ya maisha yangu. Nataka nikwambie mpendwa, sio sehemu ya maisha yako. Yesu analo jibu kwa ajili yako. Yesu ni suluhisho, Yesu ni msaada, Yesu ni jibu kwako. Yesu atakusaidia, sio sehemu ya maisha yako. Mwamini Kristo leo, inawezekana vifundo vikafunguka, akafunguka, akafunguliwa. Haleluya, vikamwachia. Nami Bwana akusaidie wewe ulioungana nami leo. Unajua shida yako, na hakuna asiyepitia changamoto.
Hakuna ambaye hapiti changamoto hiyo ulionayo. Unanisikiliza leo, Mungu anaponena na wewe, mwamini Bwana, aidha ni wewe binafsi au ni ndugu yako au ni familia yako au ni ofisini kwako au kokote uliko, nataka nikwambie, au ni mtaani kwako au ni wapi na wapi, yuko Bwana ambaye ni Yesu Kristo ambaye anafungua, anaponya, anaweka huru. Katika jina la Yesu Kristo kuna ushindi. Huyu vifungo vikafunguka, vikafunguka. Haleluya! Biblia inaniambia kwamba mara nyayo zake na vifundo vyake vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao. Haleluya! Alikuwa hajawahi ingia. Sasa angalia, nataka nikwambie, Mungu anapokutembelea, unapofunguliwa na Kristo, Kristo anapokuweka huru, oh haleluya, ni furaha iliyoje! Unasikia ukurasa mpya wa ushindi wa ajabu. Huyu mtu ambaye anaingia hekaluni anachechemea madamu, mara akaongoza nao. Haleluya, akaongozana nao, anatembea, anaingia hekaluni ambaye alikuwa hajawahi tembea katika maisha yake, lakini Kristo Yesu amemtokea. Kristo ni mwaminifu. Tena nikwambie wewe baba, wewe mama, yako mama ambao Kristo anaweza kutendea unapomwamini, unapolitia jina lake, inawezekana, inawezekana Bwana akakutendea, akakufanyia, ukawa ukurasa mpya wa maisha yako. Na anaweza kuweka ukurasa mpya wa maisha yako ni Yesu. Ukawa ukurasa mpya wa maisha yako, inawezekana ukimwamini Kristo, inawezekana kabisa ukatokea ukurasa mpya wa maisha yako alikuwa hajawahi tembea. Mpendwa, umeishi katika vifungo kwa muda mrefu. Mpendwa, umeteseka kwa muda mrefu. Mpendwa, umelia, hata yamkini hata jamaa zako, ndugu zako wamekuchoka, umewachosha. Hao ni wanadamu. Yuko Yesu Kristo ambaye ana uwezo. Yuko Yesu Kristo ambaye atabeba mzigo wako. Ukisoma katika Mathayo 11:28 anasema haya njoni, anasema haya njoo, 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 anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kristo anaweza kubeba mzigo wako. Mwamini Yesu Kristo, yeye ndiye msaada wako, yeye ndiyo jibu la uhakika. Hata kuchoka, hata kufungua na uwezo. Maana anasema amepewa vyote na Baba yake mbinguni. Ndio maana anatoa mwaliko. Haleluya, narudia, hebu nisome Mathayo 11:27 pale. Mathayo 11:27. Haleluya. Yesu anasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yote ambaye mwana apenda kumfunulia. Pointi yangu ni hii, anasema kwamba Yesu anasema nimekabidhiwa vyote, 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 nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, na Baba Mungu amekabidhiwa vyote, vyote. Unahitaji nini? Yesu ni jibu kwako. Una shida gani? Amekabidhiwa vyote, iwe ni mamlaka, iwe ni nguvu gani, iwe ni shida gani, Yesu ndiye jibu lako. Ndiyo maana sasa baada ya kukabidhiwa vyote, hana shaka, hana wasiwasi, anatoa mwaliko. Nampenda Yesu Kristo. Ndio maana umshoshi anaanza kwamba anaweka wazi kwamba sasa kwa kuwa amekabidhiwa vyote, vituhudumie, atuhudumie, vituhudumie, amekabidhiwa vyote kwa ajili yetu, tuhudumiwe. Kwanza nikwambie mpendwa, mwamini Yesu Kristo, amekabidhiwa vyote, atuhudumie. Sasa kwamba njoni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Huyu kiwete amewekwa pale, ana shida, anashindwa kutembea. Ni Kristo ambaye amekabidhiwa vyote, hata uponyaji unatoka kwa Yesu. Yesu anaponya, Yesu anafungua, Yesu analeta amani, Yesu analeta furaha. Kristo ni mponyaji. Kristo atabadilisha historia ya maisha yako. Kuna watu wamekuzoea, umekuwa katika hali kama hiyo, lakini ukimwendea Kristo mpendwa, atakusaidia. Nimewaambia si ulemavu tu wa mwili, una shida mbalimbali, mengine ni magonjwa yanayopitia, mengine yanashangaa, una msongo wa mawazo, umekosa amani, umekosa furaha, huna matumaini, huoni kesho yako, hujui itakuwaje.
Bwana ana neno na wewe. Kristo ni mponyaji, ndiye jibu la maisha yako. Ni msaada upatikana tele. Huyu kiwete akatembea akirukaruka, haleluya! Wakashangaa watu wengi, wakashangaa jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amemtendea. Na watu wengi wakashangaa. Mstari 11, pasipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi wa Israeli, mbona mna staajabia haya? Au mbona mna tukazia macho sisi, kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utauwa wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muaji, mkamuua yule mkuu wa uzima. Haleluya! Ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake, na kwa imani katika jina lake, jina lake imemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi wote. Haleluya! Pendwa, ni Yesu, ni Yesu. Imani katika Yesu Kristo itakuinua. Imani katika Yesu Kristo itakushindia. Ushindi unao katika Kristo Yesu. Nakwambia, wakati kama umesikia neno hili, mimi unapita jambo gani? Nataka tumwamini Mungu pamoja. Si unapita kitu gani? Nataka tumuite Yesu Kristo pamoja. Oh, maombi haya yao ya imani. Namwamini Bwana atakuinua. Mwingine ni changamoto kwenye familia, mwingine kwenye uchumi wako, mwingine ni kwenye mwili wako unaumwa. Basi maombi haya Kristo akayatumie kuleta uponyaji juu yako, ukasikia nguvu ya Mungu ikakushukie, ikasababisha badiliko sio la kawaida katika maisha yako, maana Mungu ni mwaminifu. Naenda kukuombea, ninamwamini Bwana. Imani. Petro anasema huyu mtu alivyomwamini Yesu, imani aliyoweka katika hiyo ndiyo imemwinua. Nami nakwambia leo, weka imani kwa Kristo Yesu. Kristo ni mponyaji, anafungua, anaweka huru. Basi kwa imani tuombe. Kwa Mungu, kwa jina Yesu Kristo ali hai. Yesu Kristo, jina lako lilimwinua yule kiwete aliyekuwa anawekwa kwenye mlango mzuri kwenye hekalu kule Yerusalemu. Mungu, nimenena neno lako siku leo. Watu wako pale wana shida mbalimbali, ninaomba neema yako iwainue sasa katika jina lako Yesu Kristo. Wako ambao wanaumwa, ninaombea uponyaji katika maua kwenye miili yao, ninavunja kila magonjwa toka juu yao kwa jina Yesu Kristo. Kansa toka, yeyuka. Figo pona, haleluya. Ugonjwa wa ini pona, ugonjwa wa moyo pona kwa jina Yesu Kristo. Ugonjwa wa ngozi pona, mifupa pona, mgongo pona, macho pona, masikio pona, kichwa pona, haleluya. Pua pona, meno pona, figo pona, matumbo pona kwa jina Yesu Kristo. Ya mifupa, magoti pona katika jina Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzima kila eneo la udhaifu wa mwili wako leo. Kristo Yesu akuinue, jina lake likuinue. Pokea ushindi wako leo, kila nguvu za giza zikuachie. Unayeshindwa kulala, pokea uponyaji, ukombozi kamili. Kristo anakuhudumia leo. Kila vifungo, maroho ya mapepo tena inavunja toka juu yako. Pokea ushindi, pokea ushindi.
Any addiction na kufungua leo kwa jina Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea ushindi wako uliyekwama, haleluya, katika biashara, pokea upenyo kwenye biashara zako katika jina la Yesu Kristo. Kwenye ofisi yako pokea ushindi wako. Unayetafuta ajira, kazi, pokea ushindi wako. Kampuni yako inuliwe, mashamba yako, mifugo yako inuliwe kwa jina Yesu Kristo. Na pokea upenyo siku leo, pokea ushindi, ruka ruka, pokea neema ya Bwana iwe juu yako leo. Kristo Yesu akuinue. Mlemavu tembea, we kiwete tembea, we kipofu ona, we kiziwi sikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unasumbuliwa na kisukari, pona, pokea ushindi wako leo. Magonjwa ya ngozi toka na vunja leo. Utasa, wanahitaji mtoto, pokea mtoto, pokea uzao kwa jina Yesu Kristo aliye hai. Asante Mungu, katika jina Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kuamini na kupokea. Pale uliposema amen.